Tunasema tumie nishati mbadala kuondoa uchafuzi wa mazingira, ndiyo kauli mbiu yetu kwa mwaka 2024. Nazungumzia tamasha kubwa kabisa, TuliaCookingFestival2024. Ni msimu wa kwanza huu. Tuko na wadhamini wetu wakubwa kabisa OryxGas, miongoni mwa watu ambao wametupa nguvu ya kutosha. Tuko na meneja mradi hapa ambaye anasimamia miradi tofauti tofauti. Karibu sana kupitia Tulia Trust Media mkuu. Mambo yanaendaje?
Shukran, shukran, shukran. Salama kabisa.
Tangia tumeanza mpaka leo, ukiwa kama meneja mradi kutokea OryX, tukio unalionaje kiujumla?
Ya, tukio ni zuri, amazing, surprise, full of surprise.
Ndio. Yes.
Tokea siku ya kwanza mpaka mwisho, kila siku ipo na surprise yake.
Ndio.
Ni event ya kwanza kufanyika na tukutegemea makubwa kama haya. Kwa hiyo tunashukuru Tulia, maandalizi makubwa sana, najitahidi. Sijaona tatizo, sijaona changamoto bado mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Tulia Trust imekuwa ikiwafikia sana jamii na bidhaa yenu pia inabidi iwafikie jamii. Tunanufaika vipi na matamasha kama haya au matamasha ambayo yanafanywa na taasisi ya Tulia Trust kwa kushirikiana pamoja na OryX?
Kampuni ya OryX, kumbuka sasa hivi tuna hii ajenda ya serikali ya Mama Samia ya nishati safi ya kupikia kwa watu wote.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama OryX tumebeba hii ajenda kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana, na hatutaki kufanya kazi peke yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopata wadau kama Tulia Trust, kwetu sisi inatusaidia sana na sisi kupenyeza, kusaidia kusupport hii ajenda iende mbele.
Ndio.
Tukio hili la mapishi linaenda moja kwa moja kwenye ajenda nishati safi.
Sawa, kweli.
Kumbuka kwamba hao ni mamalishe ambapo wapo sehemu mbalimbali za nchi na Mbeya pia. Mamalishe ni waathirika wakubwa sana wa nishati chafu ambazo za mkaa na kuni.
Kweli.
Kwa hiyo utakapoweza kumbadilisha mamalishe ni kwamba utakuwa umeokoa jamii kubwa sana. Tunaambiwa kila siku watu wengi wanafariki kutokana kama magonjwa ya upumuaji.
Ndio.
Takwimu nafikiri ikawa tu 33,000 kwa mwaka.
Yeah.
Sasa katika watu maana yake nini? Ni wale watu ambao wapo exposed, yani watu ambao wapo muda mwingi sana kwenye hizo kuni na mkaa. Kwa hiyo hatupendi tupoteze mamalishe yetu na babalishe, kwa sababu ndio wanaotulisha hapa mjini, lakini lazima tuwalinde. Kwa hiyo kama OryX tuna jukumu la kulinda watu, na pia wao ni mfano.
Ndio.
Mamalishe wanalisha watu wengi sana. Mtu akija akikuta mamalishe anatumia gesi, sidhani au hata nishati nyingine yote safi, sidhani kama yule mtu ataendelea kutumia mkaa nyumbani kwake.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni fundisho kubwa sana kwetu na ni jukwaa zuri sana kwetu sisi ambao tumelipokea kupitia kwa Tulia.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Tulia kwa ubunifu wake na jamii nzima ya Tulia Trust kwa ubunifu mkubwa, na tunajua matokeo tutayapata.
Sawa sawa.
Nafikiri Mbeya itaanza kuongoza muda si mrefu kwa nishati safi ya kupikia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nini kinaendelea sasa katika matukio ya Tulia Trust kwa kuendelea kushirikiana na OryX? What next? Nini tutegemee kukiona kwenu? Kwa sababu kama tunanufaika na tunapata kuona kuna jambo kubwa linalotokea, mwendelezo wake uko vipi sasa katika matukio yote ambayo yanafanywa na taasisi ya Tulia Trust?
Tumeanza kushirikiana na Tulia Trust muda mrefu, nafikiri kuanzia 2021, na hatujawahi kuacha katika matukio mbalimbali ambapo tunaona inafaa kushiriki pale, na tunaendelea kushiriki.
Ndio. Ndio.
Tunaendelea kushiriki. Tulia ni mdau mkubwa sana, mbia mkubwa sana kwetu sisi, na heshima sana kwake na shukrani nyingi sana kwake. Kwa hiyo sisi tuendelea kushiriki. Tunajua Tulia Trust ina matukio mengi sana katika mwaka, lakini sisi tutaangalia yale ambayo tunahusiana moja kwa moja kwenye clean energy, kwenye matumizi ya nishati safi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tutaendelea kushiriki pamoja, hatutaacha
Sawa. Sawa sawa. Jambo zuri sana meneja mradi, na kikubwa zaidi tunaona namna gani ambavyo mwamko wa watu kuweza kutumia nishati safi, na mmeweza kutoa elimu katika mabanda tofauti tofauti. Naamini kuna makubwa mengi ambayo yatakuja kutoka kwa OryX pamoja na Tulia Trust.
kabisa.
Nini cha kumalizia sasa katika tamasha kama hili hapa la TuliaCookingFestival, ukiwa kama mdhamini mkuu katika tamasha hili?
Kwa kumalizia, sisi tunapenda kushauri sana watu.
Ndio.
Tunajua watu wengi sana bado tunatoa mafunzo makubwa mengi kila wakati. Kwa hiyo tungependa watu waichukue hii agenda ambayo sisi tumeshika bango. Sisi ni wafanyabiashara. Kama mfanyabiashara mwingine yote angependa kuendelea kupata faida, lakini leo hii tunatoa fungu kubwa sana la faida kuwapa watu ili wajiunge kwenye nishati safi. Kwa hiyo tungependa wale wanufaika, tunapofanya juhudi kama hizi, nao watuunge mkono. Kwa mfano, hii mitungi ambayo wanapewa wanaenda nayo nyumbani, baada ya kuisha isibaki kwa furniture. Yaani ili sasa Ajenda nzima ya Tulia Trust ya serikali chini ya Mama Samia ya kwamba watu wabadilike kwenye matumizi ya nishati safi isiishie hapo, iendelee. Yaani inapokuwa unatumia nishati safi ya kupikia, na ndipo hapo sasa unatimiza ile ajenda kabisa ya nishati safi ya kupikia kwa watu wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuna mabanda matano. Tuna banda la Tulia, banda la Samia, banda la Majaliwa, banda la Homera, banda la Mpango, na kuna vyakula tofauti tofauti. Leo umevutiwa na chakula gani ulichokula wewe leo?
Ugali dagaa.
Ugali dagaa.
Yeah.
Banda la kwanza kabisa la Samia hilo.
Banda la kwanza kabisa.
Shukrani sana kwa muda wako.
Shukran sana.
Asante sana. Of course, ni meneja miradi kutokea ORYX, wadhamini wetu ambao wametupa nguvu kubwa kabisa siku ya leo.
Shukran, asante sana.
Lakini kumbuka kwamba huu ni msimu wa kwanza katika tamasha hili hapa la TuliaCookingFestival, ambapo kuna mambo mengi ambayo yameendelea na mambo mengi mazuri ambayo yametokea siku hizi nne za nguvu kabisa. Finali ni tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Asante kwa wewe ambaye tuko pamoja, asante kwa wewe ambaye unazidi kutupa nguvu, lakini pia asante kwa ORYX.